Akae kando. Hakuna haja ya kusumbuana, hakuna haja ya kuwa kwamba tunalaumiana. Kuna watu ambaye najua kwamba ni kisijiji katika maisha ya wengine. Tuanzia Atwoli. Mzee Atwoli amekuwa akisema kwamba anaangalia mambo ya leba. Ni watu wangapi Waluhya wenzako kutoka Butere ambayo umewahi kuwasaidia wewe mwenyewe? Tukuje Mudavadi, baba yako Mudavadi, Moses Mudavadi alisaidia watu wengi hapa Nairobi, akaingiza Waluhya kuwa watu wa kufagia na akatengeneza mambo zingine, akisaidiana mtu anaitwa Moody Awori, akaandika mambo ya kampani ya GOS ya Securico ikawa imeandika Waluhya kwa kazi. Wewe Mudavadi ulifanya nini? Musalia, umefanyia nini Waluhya ambaye anaweza sema kwamba ambaye ni nini ambaye amewafanya? Pointi ya tatu, mimi nataka tuelewane. Saa hii ni wakati ambao watu wanataka change, na vijana almost 70% ya vijana wanataka change kwa sababu wamekuwa jobless for that long na mambo mengi imeharibika. Saa hii ule ambaye tunaamini ni kwamba mshiko na ngozi ndio mwizi, ule ambaye tunaamini kwamba amezorotesha uchumi wa Kenya na akasababisha kwamba Kenya imekuwa useless, anaitwa Kasongo. That's the reality. Hii mambo ingine ambayo tunaongea, according to me, that's nonsense. Kwa sababu ingine ambayo inakuwa kwamba it makes sense, ni lazima uangalie ni nini ambaye mtu amefanya na nini ambaye atakayefanya. Vijana kulingana vile ambao wamenyanyaswa, wameamua watafute njia vile ambayo anaweza kuwa na mmoja wao awaokoe. Ndio wakaona mtu anaitwa Sifuna, Edwin Sifuna. Mimi nashindwa sana ninapoona watu, mtu anasimama anasema huyu Sifuna arudi nyumbani, huyu arudi nyumbani wapi? From the word go, Sifuna hata ukiangalia kura yake ambayo alipata, alichaguliwa na chama cha ODM, ambayo ODM ilikuwa chama kivyake na ikakuwa independent. Ni nini ambao unazungumza leo ukwambia kwamba Sifuna arudi nyumbani, arudi nyumbani wapi? Na yuko nyumbani. Juzi alikuwa nyumbani kwao, watu wakaonyesha vile ambao anampenda na vile ambao anaweza kaa chini na yeye. Sasa hii Wakenya almost 90% ya Wakenyans wanataka Sifuna awe president of this country. 90% ya Wakenyans. Wewe ni Mluhya na unasimama hapo unamwambia rudi atoke aende akakae nyuma ya mtu mwingine ambaye mtu ambaye hana maono, hana chochote ambaye anafanya. Nataka kuambia Wakenya saa hii ni wakati ambao unastahili kufikiria, kwa sababu kuna mtu ambaye anawapatia kwaheri, mtu ambaye anaitwa William Ruto ambaye anapeana nini kwaheri, anaita kila watu. Alikuwa ameita mawatchman wakaenda, akaita watu wa Legio Maria wakaenda, akaita Wakorino wakaenda, alikuwa ameita, anaita kila watu, kila groups, mpaka mapasta na mashehe, akawaambia wakuje State House awapatie kwaheri. Wewe ukiitwa, nenda uchukue kwaheri, ukule pesa yako na uende zako, kwa sababu kitu ya kwanza huyu jamaa anawapatia baa hii ili awaite awaambie bakini salama, by next year nitakuwa nimeshaenda, kwa hivyo hatutakuwa tukionana. Simple. Hii mambo ambayo mko naye mingi mingi, hai make sense according to me. Kwa hivyo mimi ningesihi Wakenya, hii story ya kunasikia kwamba wengine ati huyu ametumwa atukanane, kama wewe umeongea kitu ambayo kwa against yao, ni lazima hao watu wa gang up against you. Na lisemalo lipo. Kama unaona watu wako against you, jiulize ni kwa nini watu wako against you. Mimi ni mzee, mimi si kijana. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba vijana hawataki mambo ya wazee, kwa sababu 90% ya wazee ambayo wamekuwa katika utawala wamekuwa wakifinya vijana, na wana expect vijana wanakupenda. Saa hii ni wakati ambao umefika wa digital, hakuna kitu ambayo anaweza kuwadanganya. Kama juzi, kama jana watu walikuwa wameenda State House. Wale ambao walikuwa pale State House, wengi wao wale ambao walikuwa wameitwa ni masangwenya, ambao unaambiwa kwamba ni village elders, watu ambao wamekuwa hapa Nairobi. Unaambiwa nataka wazee vijana kutoka Ukambani 300. Hawa 300 ukiangalia wote hakuna mmoja anakuanga Ukambani. Nenda uangalie kwa kitabu kama ni kuna mmoja ambaye ametoka Ukambani katika hao weko hapo. Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko ni juu yenu mwanze kubadilisha. By next year, believe me or not, msikilizaji mwenzangu, nataka unisikize vizuri. Amini usiamini, 90% ya vijana wako against wazee, kwa sababu wazee wamekuwa wakora. Kwa hivyo kuanzia hiyo president mpaka MCA ambaye mko katika hiyo group ambaye mnasema mnashirikiana Kasongo, amini usiamini, mtaenda nyumbani mapema na mapema, hamtaamini.
Ndio mtaelewa kwamba watu si wajinga. Watu wameshaelewa. Na mimi nakwambia from ground, si kwamba nakwambia nikiwa nataka kitu kwako. Hakuna siku nimeweka ugonga ofisi yako hivi nikitaka kuomba pesa. Na hata kama niko na kidogo hiyo 50 ambayo nakuanga nayo naridhika. Kwa sababu mimi ni masikini jeuri. Huwezi kuniambia kitu akae kama ati mimi mwenyewe nataka kuombaomba pesa. Hapana. Wale ambao unawakuomba pesa ndio wanakudanganya kwamba unaendelea. Lakini kuambia ukweli, Kasongo, ukae ukijua kwamba watu wataki story yako, kwa sababu wewe ni muongo, wewe ni mfisadi, na wewe mambo yako ni kunyanyasa watu. Kwa hivyo hakuna kitu iko hapo. Hao ambao unasema kwamba umeshikana nao ndio utajionea moto kama basi, hautawahi kuamini. Sisi unasema kwamba watu wengi wamedanganywa na Wamunyoro. Ndio, nadanganya, unasema tumenyang'anywa na Wamunyoro. Lakini nataka kuambia leo, ya kwanza Wamunyoro ni village, si jina ya mtu. Ya pili, ujue hivi, enemy of your enemy is your friend. Kwa hivyo kama Wamunyoro yuko na shida na wewe na sisi tuko na shida na wewe, tuko na one common enemy, that's you. Na kama nikuambia ukweli, ukitaka kuamini, sema kwamba usimame next year, uone kama utakusikia hii kelele. Shida hii yote wewe ndio umecause. Point ya tatu, point ya tatu, mimi nataka tuelewane. Saa hii ni wakati ambao watu wanataka change, na vijana almost 70% ya vijana wanataka change kwa sababu wamekuwa jobless for that long na mambo mengi imeharibika. Saa hii ule ambaye tunaamini ni kwamba Mshikwa na Ngozi ndio mwizi, ule ambaye tunaamini kwamba amezorotesha uchumi wa Kenya na akasababisha kwamba Kenya imekuwa useless, anaitwa Kasongo. That's the reality. Hii mambo ingine ambayo tunaongea, according to me, that's nonsense, kwa sababu ingine ambayo inakuwa kwamba it makes sense, ni lazima uangalie ni nini ambaye mtu amefanya na nini ambaye atakayefanya. Vijana kulingana vile ambao wamenyanyaswa, wameamua watafute njia vile ambayo anaweza kuwa na mmoja wao awaokoe, ndio wakaona mtu anaitwa Sifuna, Edwin Sifuna. Mimi nashindwa sana ninapoona watu, mtu anasimama anasema huyu Sifuna arudi nyumbani, huyu arudi nyumbani wapi? From the word go, Sifuna hata ukiangalia kura yake ambayo alipata, alichaguliwa na chama cha ODM, ambayo ODM ilikuwa chama kivyake na ikakuwa independent. Ni nini ambao unazungumza leo ukamwambia kwamba Sifuna arudi nyumbani, arudi nyumbani wapi? Na yuko nyumbani. Juzi alikuwa nyumbani kwao, watu wakaonyesha vile ambao anampenda na vile ambao anaweza kaa chini na yeye. Sasa hii Wakenya almost 90% ya Wakenyans wanataka Sifuna awe president of this country. 90% ya Wakenyans. Wewe ni Mluhya na unasimama hapo unamwambia rudi atoke aende akakae nyuma ya mtu mwingine ambaye mtu ambaye hana maono, hana chochote ambaye anafanya. Nataka kuambia Wakenya saa hii ni wakati ambao unastahili kufikiria, kwa sababu kuna mtu ambaye anawapatia kwaheri, mtu ambaye anaitwa William Ruto ambaye anapeana ni kwaheri, anaita kila watu. Alikuwa ameita mawatchman wakaenda, akaita watu wa Legio Maria wakaenda, akaita Wakorino wakaenda, alikuwa ameita, anaita kila watu, kila groups, mpaka mapasta na mashehe, akawaambia wakuje State House awapatie kwaheri.